Muchacho Babalao, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Mwana tuko hapa kwenye mfuo wa bahari. Mwana kama mnavyoona sherehe. Mwana bwana, shamra shamra ya tarehe 20 imeanzia leo na mechi za chezo za mpira mwa timu 12, na katika ufunguzi mimi ndio katika ufunguzi mimi ni kwa goalkeeper. Mwana lakini kwa bahati mbaya sikuweza kudaka ile goli, maana ile mgeni wa heshima amepiga shuti, ile shuti mwawa nimeliachia limepita, kama kwa limedaka nimelidaka ile shuti, sasa ni kwa ICU.
Wewe ulikaa golikipa leo.
Nilidaka goalkeeper Piga shuti moja goli, mimi nakwambia kwa nimelidaka, sasa ni kwa ICU.
Ukapigwa shuti moja. Kwani mzee Muchacho ulio kucheza mpira?
Zamani nilipokuwa shule walikuwa goalkeeper, center half.
Ulikuwa golikipa?
Umeona bwana, ndio maana nikakwambia mimi mpira naujua. Umeona bwana. Lakini sasa umri tena siwezi tena kucheza cheza.
Kwa ukakumbushia leo.
Nikakumbushiwa leo nimepewa heshima kubwa na msemaji wetu Ahmed Ally kwamba bwana goalkeeper atakuwa Muchacho Babalao, lakini hiyo shuti ndugu yangu.
Ukapata kijana akakunyoshea mashine.
Ay, na yeye mtu wenyewe kashiba. Kiongozi wa Simba kashiba. Mwaka piga shuti nakwambia sasa hivi mkinikuta niko Muhimbili.
Kwa ukaiachia ipite.
Kachia goli tu.
Bwana, ufunguzi leo kuelekea kwenye African Football League. Ukiangalia hamasa kwa mashabiki wa Simba na hiki ambacho umekiona leo Coco Beach hapa kuelekea ufunguzi huo, Muchacho, umeona nini? Kipi umekiona?
Kwanza hili jambo kwanza limefanyika ni jambo zuri sana. Umeona bwana, wanachama wengi wamekuja na wapenzi. Umeona haya mashindano kwa kweli yanafunguliwa tarehe 20 na baadhi ya viongozi wengi watakuwepo. Rais wetu wa Tanzania atakuwepo, rais wa FIFA atakuwepo, rais wa CAF atakuwepo, na baadhi ya watu wengine walioalikwa nchi za jirani watakuwepo. Kwamba ni sifa kubwa kwanza kwa timu yetu ya Simba, na sifa sana kubwa kwa chama cha mpira TFF, na sifa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Simba Sports Club kwa mara ya kwanza historia hii, michuano mikubwa inaanzishwa, inafunguliwa Tanzania.
Ni historia kubwa sana kwanza, timu 56 katika ukanda wa Afrika. Timu yao mmoja wapo Simba ni inawakilisha katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza ni sifa kubwa sana hiyo. Umeona, lakini sisi tunahitaji wanachama na wapenzi mwa, tunahitaji matokeo mazuri kama tunavyosema kwa Mkapa hatoki mtu. Naomba wachezaji wangu na wapenzi wajitokeze vingi, na wachezaji wajitume, na benchi la ufundi kwamba hii mechi ni muhimu. Angalau wanasemaga kwamba mara kwa mara Simba wakija marais uwanjani kuangalia mechi, umeona bwana, Simba anafungua giza baadaye nataka tuvunje mwiko. Umeona bwana, na Mungu akitujalia hii mechi tushinde, hata kwa ushindi kwa mkubwa 2 3, hata kama goli moja. Muhimu hapa kwanza tusifungwe. Na ule rais wa FIFA atapokuwepo akiona timu ya Simba na ufunguzi atajua kama kweli hii timu mwana katika nchi ya Tanzania ni timu bora bora katika mashindano ya mpira ya Tanzania Simba.
Mnacheza na timu ngumu, mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly, moja kati ya mchezo ambao mgumu kwelikweli kwa Simba kwa sababu mnacheza na bingwa mtetezi, lakini pia Al Ahly ambayo imesajili usajili wa fedha nyingi kwelikweli. Kuna mchezaji kutoka ligi ya Uingereza Muchacho pale, wamemchukua Al Ahly. Unadhani Simba kupata matokeo itakuwa rahisi hivyo kama ambavyo wana Simba wengi wanadhani watashinda katika timu ngumu, timu ambayo imewekeza kila engo, yenye fedha, yenye kila kitu?
Mimi nasema mchezo wa mpira matokeo matatu: kushinda, kufunga, kudraw. Kwa sisi tuna lengo letu, tunakwenda tarehe 20 kupambana na Al Ahly. Al Ahly tunajua ni timu bora katika Afrika na Simba ni timu bora katika Afrika. Sema sisi kwamba tushaingia kwenye robo finali mara kwa mara. Wenzetu kikombe hiki washakichukua mara 7 si mara 8. Umeona bwana, ni timu yao ni sio mbaya, ni timu nzuri na wamesajili safari wachezaji wazuri wa nje. Na sisi pia tuna wachezaji wazuri, na wachezaji wasiangalie majina.
Umeona, wasiangalie wachezaji wangu wa Simba, wasiangalie majina, wajitume hali na mali kwamba hii mechi tunahakikisha tarehe 20 tunashinda, na mimi mwenyewe mpirani nitakuwepo.
Mnaenda na slogan unasema haiwahusu.
Nani?
Si nyie mnaosema haiwahusu, sasa wakina nani haiwahusu?
Haiwahusu nani? Mtani. Mimi nawataka waje. Waje kwa sababu hii mechi kwa wao muhimu, hata kocha wao waje kuiangalia hii mechi kwa sababu wao wana kila siku wanaitaka mechi kupambana.
Sasa mbona msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally anakuambia haiwahusu?
Mimi nasema yeye kasema hivyo, lakini mimi nawataka waje. Umeona, waje.
Waje wajifunze.
Wao wanasema kwamba uzalendo hamna. Mtangazaji wao wa Yanga nani Ali nani Ali Kamwe alisema kwamba uzalendo hamna.
Ali Kamwe.
Na wanaweza kuja bao wakatushangilia hapo wakageuka. Kama
Yaani waje waishangilie Simba?
matokeo mabaya wapo wanaweza kuja hapo, wanaweza kuimba kama ile Manchester. Wakametugeuka baada ya kufunga goli mbili hapo zote wakatugeuka. Uzalendo umetushinda. Uzalendo sisi tunajua, mtani tunamjua sisi. Hakuna mtu anamtakia mwenzake mazuri. Wao hatutakii mazuri sisi, na sisi Simba pia hatuwatakii wao mazuri.
Waje wajifunze, lakini
Umeona bwana, wao kama wao wanasema umeona, watakuwa wengine hawezi kufurahia pale pale uwanjani. Utaona wengine wanaweza kuja wakaenda pembeni hata chooni wakashangilia. Mnyama kafa.
wanasema kwamba wapo watani zako wanakuambia kwamba wakiangalia Simba kwenye hii michuano yani kama katoto ambao kanabebwa bebwa, yani kanapelekwa pelekwa tu, yani kama wabunge wale wa viti maalum, mtu ambaye kachomekwa chomekwa tu.
Bwana, wao nasema kila aina maneno, tunabebwa, umeona timu yetu sio bora, lakini mpaka sasa hivi mimi najua timu yangu bora. Timu ndio mwanzo naongoza katika ligi vile vile, na tuko katika mashindano ya Super League. Ni nani bora? Ni nani bora? Wao ama sisi? Umeona bwana? Hebu kuzungumzia ni nani bora? Umeona? Bora ni sisi. Kama bwana, kama fainali sisi mwaka 93 tuliingia fainali, mwaka 70 na ngapi sio? Tuliingia fainali. Mwana wao mwaka jana wameingia fainali. Medali sisi tumepata na wao wamepata medali. Mwana kisa sisi tumevunja rekodi ya hii Super League. Umeona? Kwanza ule uwanja umefanya matengenezo. Umeona? Baadaye ukishakwisha ukiuliza mtoto mdogo atasema bwana mechi ya Al Ahly na Simba michezo yao.
Eti wana Simba mnatamba sana, eti uwanja umetengenezwa kwa sababu yenu.
Nakwambia umeona bwana. Basi kwa leo mwanangu sina mengi, jua limeshanipiga sana. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Pole sana golikipa.
Asante. Goalkeeper nimepigwa goli balaa.
Bwana, shukrani, endelea.
Asante.
Naomba muondoke nyuma ya goli.